Hamjambo wanafunzi, asubuhi ya leo ningetaka tuangazie aina za maneno. Kama mjuavyo, katika usomaji wowote wa Kiswahili ama lugha ya Kiswahili, ni vyema mwanafunzi yeyote kutoka kidato cha kwanza hadi cha nne aweze kujihami katika kujua aina za maneno. Kwa hivyo bila shaka nataka tuende moja kwa moja hadi kujifunza aina za maneno. Katika Kiswahili kina aina nane za maneno. Aina ya kwanza ni nomino. Aina ya pili ni vivumishi. Aina ya tatu ni viwakilishi ambavyo pia tunaita vibandala. Aina ya nne ni vitenzi ambavyo pia tunaita viarifa. Aina ya tano ni vielezi. Aina ya sita viunganishi. Aina ya saba ni vihisishi. Aina ya nane ni vihusishi. Ili tuweze kujua kila mojawapo maana yake, nomino ni maneno ambayo ni majina ya watu, vitu au mahali. Vivumishi ni maneno yanayotuelezea zaidi kuhusu nomino. Viwakilishi navyo ni maneno yanayosimama badala ya nomino. Vitenzi ni maneno yanayosimamia kitendo. Vielezi navyo ni maneno yanayotuelezea zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi au kielezi kingine. Viunganishi navyo, kiko kimoja ni kiunganishi, kinaweza kuunganisha neno na neno, kirai na kirai, kishazi na kishazi au sentensi na sentensi. Vihisishi ni maneno yanayotumika kuonyesha hisia kama vile furaha, hasira, mshangao, kusifia au kushangilia. Vihusishi ambayo ni neno la mwisho ni maneno yanayotuarifu zaidi kuhusu uhusiano wa nomino na mazingira yake. Kwa hivyo katika kipindi cha leo nilikuwa nataka tuangazie hayo. Na tukifanya utafiti zaidi pia tutaweza kuona nomino ambayo ni aina ya kwanza ya maneno. Kuna nomino kama aina sita hivi ambazo tuko na nomino za dhania, tuko na nomino za pekee, tuko na nomino za wingi, nomino za kawaida, nomino za jamii ambazo wakati mwingine tunaziita nomino za makundi na nomino za kitenzi jina. Kwa hivyo tukikutana katika somo lijalo tutaweza kufafanua zaidi kuhusu hapo. Ni hayo kwa sasa, muwe na wakati mwema.